Ninashukuru sana kwa nafasi hii na ninashukuru sana kama mmeona kuna kitu ninaweza nikachangia pia kulingana na mwenendo wa masuala ya siasa, lakini pia vitu ambavyo vinaendelea katika nchi yetu. Sisi kama vijana tuna nafasi pia ya kuwa sehemu ya kuchangia kwenye mijadala fulani chanya ambayo inajenga hasa siasa za nchi yetu. Kuna siku nimeshawahi kuzungumza kwamba kijana mwenye wastani wa umri kati ya miaka 20 mpaka 30, maana yake miaka mingine sawa sawa na hiyo atakuwa katika umri pevu ambao anaweza kafanya ni maamuzi makubwa ya kisiasa. Umri pevu, umri ambao anaweza akachukua hata nyadhifa ya kuwa rais wa taifa hili, miaka 20 sawa sana ilivyo leo. Kwa hiyo lazima tuwahusishe vijana, lazima sisi vijana tushiriki moja kwa moja kwenye kuchangia mijadala mbalimbali. Sasa niende moja kwa moja, niliyatazama mahojiano ya Mheshimiwa Selemani Bungala Bwege Senior kama ambavyo anajiita hivyo, akiweka tuhuma nyingi sana kuwa kama na mashaka na kiongozi mstaafu wa chama chao, kwa sababu yeye bado ni kada wa chama cha ACT Wazalendo ambapo alijiunga kwenye chama hicho akitokea kule CAF. Hoja ya Bwege ya msingi inaambatana na yale ambayo yamekuwa yakitokea, ambapo yeye amekuwa akitilia mashaka kama huenda Zitto akawa si mpinzani wa kweli kama ambavyo anaeleza yeye. Swala moja ambalo aliligusia katika mahojiano yale baada ya kuyatazama, kwanza ni kuhusu mwanachama wao pia ambaye alikuwa ni mwenezi wa ACT Wazalendo kwa hapa Dar es Salaam, bibi yule Monalisa Joseph Ndala, ambaye yeye ndo aliibuka kupinga uteuzi wa rais wa mgombea urais wa chama hicho Bana Luhaga Jason Mpina ambaye alitokea CCM, kwamba alijiunga, ilikuwa kama kumbukumbu zangu zipo sawa, ilikuwa ni tarehe 5 Agosti ambapo akaenda kuchukua fomu ya urais na muda ulikuwa umepita, akavunja kanuni zile za chama na hivyo kukosa sifa ya kuwa mgombea urais. Sasa Bwege ambacho alikuwa anasema, kama chama makini, kama secretariat ya chama ipo vizuri, inawezekanaje chama kinaruhusu makosa ya kikanuni yanatokea kama hayo na wao wakiyaruhusu katika mazingira ambayo ACT mwanzo walikuwa wamemteua mwanamama Dorothy Semu kama atakuwa mwakilishi wao katika kiti cha urais. Kwa hiyo kuanzia tu hapo inaweka dosari kwamba kwa mujibu wake kwamba huenda kuna namna chama kinahujumiwa kwa wale, yeye kama anajiita mpinzani wa kweli anaona kama falsafa ya chama inakuwa inakinzana naye. Na alifika mbali zaidi akasema anawataka viongozi wale kwanza, ukiachana na Zitto mwenyewe, viongozi wale waliopo akiwemo katibu mkuu wa chama wajiuzuru katika nafasi hiyo. Ambapo pia alisema aliwahi kuwaambia ana kwa ana kwamba kama haya yanajitokeza ndani ya chama chao na wao wamekuwa wakisimamia shughuli za chama za kila siku, kwa nini haya chama ambacho kinatizamiwa kuwa chama cha tatu kwa ukubwa Tanzania kinakosa mgombea urais kwa mara nyingine kwa uzembe wa watendaji wa chama ambao wapo? Kwa hiyo hoja ya Bwege mpaka hapo kwa chama chake kwa kiasi kikubwa anakuwa yupo sahihi, kwa sababu haiwezekani ndani ya chama mmefikia mwafaka wa kuwa na mwakilishi wenu katika nafasi ya urais, ndani ya chama hicho hicho anakuja mtu, mnampokea, anachukua fomu, mnaenda kwenye kikao cha kamati kuu ya chama, kikao yule tunasema mkutano mkuu ule wa chama, mnampitisha. Ndani yenu humo humo mwanachama mwingine anakuja na mapingamizi ambayo yanakuwa yana mashiko kiasi kwamba yanapelekea mgombea wenu wa urais kuondoshwa katika kinyang'anyiro. Maana yake nyie kama uongozi wa chama, nyie kama watu ambao ni wabobevu katika siasa, hamkuyaona hayo ndani ya muda wote huo mpaka inafikia hatua mtu wenu anaondolewa katika nafasi hiyo. Hilo ni swali la msingi ambalo la kujiuliza. Lakini pia swala la pili ambalo inaweza kuwa sehemu ya mjumuisho wa haya mambo.
Ni mwelekeo wa kampeni za uchaguzi ulivyokuwa unafanyika. Bwege alizungumzia pia kuhusu kile ambacho kilitokea siku ya kampeni ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa kule Kigoma mjini, ambapo hata siku hapa mshai kunitafuta pia tukazungumza kwamba je, Zitto kama kweli zile tuhuma za yeye kuchapisha vipeperushi ambavyo vina mnadi mgombea urais wa chama kingine ambacho ni chama cha CCM, na yeye wakati huo huo kesi yake na mgombea wa chama chake, yani kesi yao ya mgombea wa chama chao ilikuwa bado haijafikia mwafaka, ipo. Maana yake kama una mnadi huyu umeshajua moja kwa moja mgombea wako hatoboi kule. Kwa hiyo Bwege anasema kama ni kweli yeye ndo alichapisha hivyo vipeperushi, maana yake yeye ndani alikuwa anajua kwamba huyu mtu huku mbele hafiki popote. Sasa hizo dosari zote ndizo zinafanya hoja za Mheshimiwa Bwege zinakuwa sahihi huenda, na Zitto huenda kama kiongozi wa chama, lakini pia kama moja kati ya vijana waliokuwa wanatazamiwa toka wakiwa kinda wadogo sana katika siasa za Tanzania, na akawa influence vijana wengi kuingia katika siasa za Tanzania. Kwa nyakati kama hizi yanapotokea haya, anatakiwa kutoka hadharani na kuonyesha dira nyingine mpya ya chama chake, lakini pia ya kwake yeye mwenyewe, ili watu wengine waone ni msingi gani tunaofuata sasa. Ndio
Sawa. Sasa wewe, kwa hiyo wewe unakubaliana na Bwege kwamba Zitto anapaswa kutoka hadharani na kujibu hizo?
ninamuunga mkono Bwege kwenye hilo. Yaani kwa sababu Bwege pia kabla ya haya ambayo aliyazungumza juzi ameshawahi kusema kwamba dira nzuri ya chama cha ACT Wazalendo ingekuwa labda ni kuunga mkono harakati za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wao wamedai reforms na bila reforms hawatashiriki uchaguzi. Lakini akasema wao wakaja na linda kura, ambapo yeye haiamini sana hiyo ya linda kura kama itafanya kazi kama hawana msimamo wa kweli. Kwa hiyo Bwana Zitto na hata majukwani huko ambacho kinaendelea, majukwaa ya kama kule X ama mtandao wa Twitter zamani, ukosoaji kulingana na hoja zake umekuwa mkubwa kiasi kwamba ule uaminifu na ushawishi mkubwa ambao aliujenga kwa miaka 10 nyuma ulikuwa ni mkubwa tofauti na sasa ambako anakoelekea. Kwa hiyo ni nafasi yake kujitafakari, kwa sababu huu ni uchaguzi, lakini baada ya uchaguzi kuna maisha ya kisiasa. Tukisema ajikite kwa kufanya siasa za uchaguzi peke yake, je, vipi kama asipopata nafasi ya kuchaguliwa kama mbunge ama mwakilishi wa jimbo la Kigoma mjini kama ambavyo ilitokea 2020? Kwa sababu anaweza kaa ndio kuna imani kubwa, alikuwa na ushawishi, ni kiongozi mkubwa, lakini 2020 aliingia katika kinyang'anyiro lakini hakupata hiyo nafasi. Lakini vile vile 2020 ushindani haukuwa kama ulivyo leo. Ushindani wa leo wamemwekea pia Chama cha Mapinduzi kimemwekea mtu ambaye ana nguvu ya ushawishi pia kwa kiasi kikubwa, ambaye ni Baba Levo. Ameshawahi kuwatumikia wananchi wa Kigoma katika siasa za mkoa huo kama diwani, manake anafahamika, ana ushawishi mwingine nje ya siasa. Manake mtu huyu naye si mwepesi kiasi hicho. Sasa Zitto anachotakiwa kufanya si kufanya siasa kwa ajili ya uchaguzi huu, anatakiwa kufanya kwa ajili ya chaguzi nyingine na kari yake zaidi, huenda tuje kumuona katika nafasi kubwa zaidi, kwa sababu kuna sehemu kama si yeye basi kuna watu wake wale.